Brother Bartholomeo, kazi yenu sasa itashinda tu ni kunipigia simu, kunipigia simu mkinidai pesa ya kanisa, si ndio? Najua yes pesa ilitumika, lakini nikikwambia pesa iko safe, kwa nini mniamini? Pesa yenu mtapata, pesa ya kanisa mtapata. Najua ni pesa ya wazee na mtaipata. Sawa sawa. Tafadhali uache kushinda ukinipigia simu. Hapana, waambie pesa yenu mtapata. Kijana, habari yako?
Yes. Mzuri sana.
Naona ni kama umepotea hapa. Ni nini unafanya? Unajua sitakagi kuona vijana wakiwa tu nje ya kanisa doing nothing.
Unajua nilikuwa nimekuja kanisa, sasa socha akaniambia nikuje hivi, lakini achanielezea the right direction ya kuingia kwa kanisa.
Oh, mlango ya kanisa ndio ile pale. Hapa ndio kuna mlango ya kanisa.
Oh.
Sasa kijana, ulikuwa unataka nini kwa kanisa?
Sasa nilikuwa nataka nione mchungaji, at least anisaidie. Kuna rafiki yangu amenidirect hapa, akaniambia kuna muombaji mchungaji wa Mungu mwenye anaweza nisaidia.
Okay.
Nilikuwa na sita kidogo.
Oh.
Kuna vile nahitaji kazi, nimetembea sana.
Okay.
Na akaniambia huyu ndio the best mchungaji wa Mungu.
Oh, so ni chote unatafuta kazi.
Ye natafuta kazi.
Haina shida, haina shida, umekuja the right place.
Yes.
Lakini sasa kitu hujaambiwa ni ati mwenye alikuambia mimi na operate na mambo na appointment. Hauwezi tu kuja kuona mchungaji. Hata sasa hivi venye nimesimama na wewe hapa, napoteza wakati, napoteza pesa.
Ah, we ndio mchungaji?
Mimi ndio mchungaji mwa hii kanisa na operate na appointment.
Oh, oh.
Sasa kama una appointment na mimi sionagi mtu.
Akitatu tafadhali, naweza chukua muda wako kidogo nikuone?
Uko na kitu ya kuona nayo mchungaji?
Ah, siko vizuri sana lakini
Aya, tufanye hivi, hata ni vizuri sana. Unajua hata sijakuwa in the country, nimekuwa outside the country.
Yes.
Hata venye tunaongea hivi ndio nimetoka kupaka hata gari, nimetoka airport.
Oh.
Nimetoka mahali inaitwa Jerusalem.
Oh, so kwa hivyo ni bahati nimekuja na nikakupata.
Ni bahati sana. Nimetoka hapa Jerusalem. Pale unaona pale Jesus alifanya hii miujiza ya kubadilisha maji tu pombe. Hapo ndio nimekuwa na hii kitu unaona nimebeba hapa, hata ni bahati.
Oya.
Hii kitu nimebeba hapa, nimeshota pale alikuwa ameketi. Nimekuwa na Simon Peter mwenyewe, mtoto wa mtoto wa Simon Peter. Unajua Simon Peter ule wa Biblia, huyo ndio nimekuwa na yeye, akanionyesha hiyo mshanga, akaniambia hiyo mshanga inaponya, inafanya nini, hakuna mambo ya kuomba, ati sijui nini ama nini ama nini.
Yes, wa Biblia, huyo. Yes. Oh.
So ndio hata nasema wewe ni bahati, sababu hii mshanga hakuna mtu mwingine amepata.
Kwa hivyo itanisaidia. Aki nimetembea, nimetafuta kazi mchungaji.
Yes,
Nimetembea, nimepiga milango aki, sipati kazi.
usijali. Ndio nakwambia hakuna mambo ya maombi. Sasa kitu nitafanya, nitakuwekea tu kidogo tu, wewe uende nayo kwa nyumba. Ukienda nayo kwa nyumba unashota kidogo kidogo, unamwagilia chakula.
Yes. Yes.
Kidogo kidogo unamwagilia maji ya kukunywa.
Kwa chakula.
Sawa sawa. Alafu wakati ule bibi yako amelala pia, unangoja kabisa alale kabisa, alafu unachukua pia kidogo unamumwagilia, ndio asikuwe yeye ndio anakukazia usipate kazi.
Oh, kwa hivyo kwa kila kitu unaweka kidogo, unaweka kidogo, unaweka kidogo kidogo.
Unaweka kidogo kidogo. Sawa sawa. Sasa si bure. Si unajua pia kitu mzuri inatokaga pia kwa kitu ingine mzuri. Hauwezi pata kitu mzuri hivyo tu bure tu. Lazima pia ujifinye kidogo. Nauza tu pesa kidogo sana, 5000 peke yake, na mambo yako inakuwa sorted kila kitu. Yes.
Hizo pesa ni mingi mchungaji, utatoa wapi?
Sasa ukiaja kulia hivi kazi unafikiria utapata? Sasa kama umezoea kulialia hivi kazi utapata aje? Ah, ni sawa basi, wewe uko na ngapi?
Niko na 3,000.
3,000. Haina shida wewe, hiyo chukua simu tuma. Tuma tuma tuma, ama iko kati.
Ah, iko kazi, iko tu kwa simu.
Aya, nitumie kwa namba yako. Chukua namba 07 0716.
16.
Ah, good. Alafu hii unajua si ati ni hii kikombe mzima. So unakuwekea kidogo kwa mkono. Hiyo kidogo tu. So wewe ukifika kwa nyumba uende uiweke mahali safe.
Sema kesho nikiingia tu hivi niko kazi.
Ah, mimi nakwambia leo ukiapply hii kitu, kesho uko ndani ya kazi.
Ah, asante mchungaji wa Mungu.
Aya, barikiwa.
Wewe ni mtu wa Mungu.
Aya, enda salama.
Barikiwa pia.
Okay. Hey, kumbe tunaweza tengeneza pesa haraka hivi. Sikujua Wakristo wengine ni wajinga hivi. Okay.
Pastor.
Dada Jan.
Mimi.
Habari?
Mimi mzuri Niko salama sana.
Uko salama? Oh.
Nimekuona, nikaamua nikimbie nikusalimie.
Ah, naona uko sawa kabisa.
Niko area. Niko sawa sana.
Mungu amekulinda vizuri kabisa.
Sana.
Na naona paka ulinyoa nywele.
Nilinyoa, nilichoka na hizo refu refu, nikaona nikuwe na change kidogo.
Oh, ya, hata leo uko sawa kabisa.
Ah, niko sawa. Asante, asante.
Hii sasa inaitagwa nini hii?
Nguo yangu. Hii sasa inaitwa jumpsuit.
Jumpsuit.
Inaitwa jumpsuit.
Hii sasa huo dada Jane, hii I think ukuje nayo Sunday. Uturidi na hii. Hii naona hii inakaa vizuri kabisa.
Asante.
Sawa sawa. Ni nini leo unafanya kwa kanisa na sijai kuona masaa kama hii kwa kanisa?
Ah, tumekuja tu kwa meeting ya kwaya.
Oh. Sasa hata ni bahati mimi hata sijakuwa. Nimekuwa outside the country.
Uko Kenya?
Mimi kwani mkuambiwa nilikuwa nimetravel?
Not really.
Oh.
Kama sikusikia.
Ah, mimi one week sijakuwa Kenya.
Hujakuwa Kenya?
Nimekuwa Israel.
Israel?
Nimekuwa Israel wiki moja, hata jana ndio nimeradi.
Ngoja, Israeli moja.
Si, kwani ni Israeli ngapi zinakuaga? Mimi huko Israel nakwambia nimetembea karibu everywhere. Israel mimi nakwambia nimeenda nikapatana na brother ya mtoto wa mtoto wa brother ya Moses.
Hey.
Ule mdogo kabisa. Nikapatana naye huko. Washa anizunguche akanipeleka paka Gethsemane. Yaani mimi nakwambia Israel nimetembea pale pote Jesus alitembea, pia mimi nimetembezwa huko.
Wow.
Sasa unaona huyu anaitwa nani? Huku kwenye Jesus alizikwa kunaitwa aje?
I think Golgotha.
Ni Golgotha.
Golgotha,
Huko kwenye alizikwa. Sasa si nikapatana na sister, si sister, ni mtoto ya brother ya nani anaitwa aje huyu? John the Baptist. Nikapatana na yeye. Yeye akanizungusha huko akanizungusha huko akanipeleka paka Golgotha. Hii kitu unaona nimebeba hapa, hii nimeshota tu hapo Golgotha, hapo penye alikuwa amezikwa. Usifikirie ati ni ya hapa Kenya. Hii mshaka imepanda ndege kutoka Israel ikafika paka Kenya.
Kweli?
Hii mshanga siku hizi hakuna mambo na kuomba. Hii ni kidogo unatumia, kuna saa unaweza raba, kuna saa unawekelea kwa chakula, kuna saa unawekelea kwa maji ya kukunywa na kila kitu inaenda sawa sawa. Umeniambia ati mnaenda meeting
Meeting na meeting ya kwaya.
Ya Choir members.
Choir members. Yeah.
Sasa tufanye hivi, hebu chika na uchike vizuri, chika hivyo vizuri hivyo.
Okay.
Sasa hii mshanga unaona venye inatoshana? Hii ni ya watu kama 20.
20.
Umake sure sababu sitaki kuingia hapo ndani, unajua nimeshoka sana. So ewe make sure umeenda ukawekea kidogo kidogo, umake sure imetosha watu 20. Alafu kila mtu ukimwekea kadogo ni 5000. Na hiyo pesa umake sure dada Jane umeniletea kwa ofisi, naenda kupumzika kwa ofisi, sawa sawa. Na umake sure uwasukume kabisa walipe, sawa?
Na tuko na garantia ya uponyaji.
Na kuna garantia ya uponyaji. Alafu una make sure unawaambia utumii mingi, kidogo kidogo unamwagilia kwa chakula, kidogo kidogo unamwagilia kwa maji ya kuoga, sawa sawa. Hii si mshanga kama ya hapa Kenya.
Najua umeshanieleza.
Si unaona hata kara yake. Si mshanga ya hapa Kenya, hii ni mshanga very original. Si usiguzeguze, sawa sawa. Pia wewe utumie, uone venye mabadiliko itakuwa, sawa sawa.
Sawa, pole. Sawa sawa.
Na tafadhali umesikia au ni watu ngapi? 20.
Watu 20.
So 20 times 5000 hiyo ni pesa ngapi? So kila mtu 5 5 5 5.
Ni pesa mingi.
Sawa sawa. Umake sure hiyo pesa tumepata.
Lazima.
Haya, sawa dada Jane.
Nimeshukuru.
Enda salama, enda mfanye ma practice.
Asante pastor. Sawa sawa.
Okay. Ah. Brother Bartholomew, fanya hivi. Pesa yenyu mkujie jioni, sawa sawa? Hiyo pesa hapa mmechida mkini stress na masimu na masimu kila saa kila saa, hiyo pesa ya wazee, pesa ya wazee, mkujie jioni. Pesa yenyu iko, si nimechida nikikwambia pesa yenyu iko. Na kwaja naona nikikuwashisha hiyo kazi ya chairman ya wazee. Si mambo, mimi ni mchungaji wenyu na muniamini, mnafaa kuniamini mimi kama mchungaji wenyu. Sawa sawa. Pesa yenyu mkujie. Na hii biashara ya mshaka hii.
Vile tunavaa sivyo inafaa, tunaleta dunia kanisani. Kama sisi ndiyo taa, itabidi tume.